Okay, naitwa Elizeus Rwegasira, ni katibu wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wilaya ya Morogoro yenye majimbo matatu: Morogoro Kusini, Kusini Mashariki na Morogoro Manispaa. Sisi kama chama tumeshajiandaa kwa ajili ya uchaguzi, ndio maana tuliweka wagombea na wagombea wetu kwa asilimia kubwa, angalau tuliweka kwa asilimia zaidi ya 50 na kitu, na sasa hivi baadhi wamewekewa pingamizi, tumezijibu pingamizi hizo kwa uchache, pamoja kwamba muda nao ulikuwa mdogo, kwa sababu walitakiwa kubandika kuanzia saa 2 jana majina ya walioteuliwa, lakini maeneo mengi walianza kubandika saa 8, wengine saa 6 na wengine saa 10 hiyo hiyo katika maeneo mbalimbali katika manispaa ya Morogoro. Huko upande wa Morogoro vijijini au wilaya ya Morogoro kuna maeneo mengine kama Singisa huko waliweza kubandika usiku wa manane saa 9 za usiku. Nimepata taarifa kutoka kwa watu wao, kwa sababu walikuwa wanafuatilia jana mpaka jioni saa 12 katika eneo la ofisi ya afisa mtendaji wa kijiji walikuwa hawajabandika kijiji kitongoji cha kijiji cha Nyamigadu kata ya Singisa. Maeneo mengine waliweza kubandika, lakini wamebandika wamechelewa kutengeneza mazingira. Tumeona wagombea wetu wengi wakiondolewa, yani hawateuliwi, hakuteuliwa kwa misingi kwamba amekosa sifa, na sababu ambazo wanazitoa si za kikanuni na zaidi ni za kimiongozo zaidi, ambapo kanuni ndiyo inayoshika hatamu katika utekelezaji wa majukumu ya kiuchaguzi. Lakini mwongozo kwa sababu unafafanua mambo mbalimbali, unaweka katika lugha rahisi ya kuweza kutekelezeka. Sasa wao wengi wamekwenda mbali zaidi kunukuu mambo ambayo yako kwenye mwongozo badala ya kuzingatia kanuni. Kanuni kwa mfano inasema kiongozi ambaye anagombea au mgombea yeyote anadhaminiwa na chama cha siasa. Udhamini wa chama cha siasa huo haujawekewa mikomo kwamba nini na nani anatakiwa aweze kufanya udhamini huo. Lakini sisi kama chama cha siasa kama Chadema tuliweza kuweka udhamini wetu chini ya kiongozi wa tawi, yani katibu wa tawi. Kwa misingi hiyo anaainisha majina yake pale, anagonga muhuri, wadhifa wake na mambo mengine. Sasa kwenye maeneo mengine yaliyo mengi watu wetu wameweza kutenguliwa au kutoteuliwa eti hawakudhaminiwa na chama cha siasa. So unaweza ukajiuliza kama katibu wetu ameweza kusaini kwa majina matatu, kugonga muhuri, wadhifa wake na mambo mengine. Sasa maana ya chama cha siasa ni nini? Tumegonga muhuri na tumeweka jina la tawi husika, lakini watu wetu wamesumbuliwa kweli kweli. Ndio maana umeona leo tulikuwa tunajibu mapingamizi mengi yalikuwa ni masuala hayo. Kwa upande wa wenyekiti tulikuwa na wenye viti 125 ambao walikuwa wanagombea. Kati ya hawa waliowekewa pingamizi, yani hawakuteuliwa, ni viongozi wenye viti 45. Wengine wengi wameweza kuteuliwa, na tulikuwa tunakimbizana na hoja za kujibu kwa sababu maeneo mengine hoja zilikuwa si za msingi. Kwa hiyo tumezijibu na tunataraji kwamba kupitia marejeo ya kile kilichofanyika kwenye uteuzi, kama kweli watu hao wanajua kanuni na wanajua nini ambacho walikuwa wanakifanya, maana yake tunataraji kwamba watu wetu hawa 45 wataweza kurejeshwa. Lakini kwa upande wa wajumbe wengi nao wameweza kutenguliwa. Tulikuwa na wajumbe 805, lakini wale ambao wametenguliwa katika maeneo mbalimbali ni zaidi ya wajumbe 100. Tumeweza kujitahidi kuweza kupinga huo uteuzi utenguzi uliofanyika au kutokuteuliwa kwao, na tumaini kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakioji au ambao ndio wametengua au hawakuteua ni kwamba misingi mingi ilikuwa si ya kikanuni, na tumejibu kwa mujibu wa kanuni kwamba watu wetu bado wana sifa na tunaomba waweze kuendelea kuwa wagombea katika nafasi ambazo waliziomba, kwa sababu vifungu ambavyo vimeweza kunukuliwa vilikuwa si sahihi kuweza kuwaondoa, kwa sababu mtu anaambia kwamba amekosa sifa wakati huo kwamba si mpiga kura katika maeneo haya. Watu wetu wote wamejiandikisha katika maeneo yetu, lakini unawaambia kwamba si mpiga kura.
Naitwa Emmanuel John Mkongo, msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Tumepokea malalamiko au kama waandishi mnavyosema kwamba mmepokea malalamiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kuna Baadhi ya wagombea wao wameondolewa au hawakuteuliwa. Kimsingi uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kwa maana ya nafasi ya wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wa kamati ile ya mtaa, ambapo tuna wajumbe mchanganyiko na wajumbe wanawake, inaongozwa na kanuni, na jukumu kubwa au shughuli kubwa ambayo ilikuwa imefanyika ni shughuli ya kuchukua fomu au mchakato wa kuchukua fomu uliofanyika kuanzia tarehe 26 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo wagombea walikuwa wanatakiwa kuchukua na kurejesha fomu. Zoezi hilo lilifanyika vizuri katika mitaa yote 294. Baada ya hapo kulikuwa na uchambuzi wa hizo fomu za wagombea kwa mujibu wa kanuni. Na tarehe 8 kanuni ilikuwa inatutaka tuteue wagombea, kwa maana wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi wawateue wagombea. Kwa hiyo zoezi hilo lilifanyika, wagombea waliteuliwa na fomu zao zikabandikwa. Lakini kuna baadhi ya wagombea kutokana na vigezo vya kikanuni hawakuteuliwa. Na kwa upande wa halmashauri yetu nzima, ukichukua sasa kwa uchambuzi wa mitaa yote 294, kwa upande wa nafasi ile kubwa ya wenye viti wa mitaa, zaidi ya wenye viti au ninaweza kusema 70 hawakukidhi vigezo vya kikanuni kuteuliwa. 70. Kwa hiyo wale 70 sasa ambao hawakuteuliwa na fomu zao zilibandikwa, walikuwa na haki ya kuomba wasimamizi wasaidizi wapitie upya ule uamuzi wao wa kutokuwateua. Na ule uamuzi upo kwa mujibu wa kanuni namba 23, ina vipengele pale, kipengele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wale ambao hawakuteuliwa walitumia hiyo haki yao, wakaandika barua za kuomba wasimamizi wasaidizi wapitie upya. Na kati ya wale 70, 52 walileta hizo barua za kuomba kwamba wasimamizi wasaidizi wapitie upya. Kwa hilo zoezi likafanyika kuanzia ile tarehe 8 mpaka jana tarehe 10. Kwa hiyo wasimamizi wasaidizi wakapitia, baada ya kupitia wakawarudishia majibu ya mapitio yao. Lakini baada ya kurejeshewa, kuna baadhi ya wengine hawajaridhika. Kwa hiyo kanuni inasema kwamba wanaruhusiwa kukata rufaa. Kwa hiyo na baadhi wameanza kukata rufaa, au nikimaanisha hao 52, na tayari hata mimi kama msimamizi wa uchaguzi ngazi ya halmashauri nimeanza kupokea nakala ambazo zinaenda kamati ya rufaa. Kwa hiyo zoezi hili limefanyika kwa uwazi na majina yalibandikwa wote ambao hawajateuliwa na kuteuliwa, na wale ambao kuteuliwa walipata nafasi ya kufanyiwa mapitio, na saizi mchakato unaendelea wa kukata rufaa. Na niseme wazi kwa upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika mitaa 294 wagombea wa uwenyekiti, nizungumzie zaidi kwenye uwenyekiti, walikuwa 127 waliochukua fomu. Katika hao waliochukua fomu, baada ya uchambuzi wa kikanuni, yani kuchambua fomu kwa ajili ya uteuzi, wagombea 55 wameteuliwa na wagombea 65 hawakuteuliwa kutokana na sababu mbalimbali za kikanuni. Na katika hao 65 ambao wako na vyama vingine lakini zaidi ya 90% ni Chadema, 52 waliandika barua za wasimamizi wasaidizi wapitie ule uamuzi wao wa kutokuwateua. Kwa hiyo walipata haki yao imepitiwa, na sasa hivi wako katika ngazi ya kukata rufaa. Kwa hiyo kwa msingi huo dhana ya kwamba inawezekana wagombea wameenguliwa wote haipo, kwa sababu katika watu 127 unaona kwamba 55 wameteuliwa na wale 65 hawakuteuliwa kutokana na sababu mbalimbali za kikanuni, lakini wamekata rufaa Au kwa maana kwa ngazi hii ya sasa kati ya wale 70 wale 65 waliweza kuomba kupitiwa mapitio kwa wasimamizi wasaidizi na wamepata taarifa zao za uamuzi wa wasimamizi wasaidizi, na sasa hivi wako katika mchakato wa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Lakini nizungumze kwamba kwa kiasi kikubwa mchakato huu umekwenda vizuri katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa sababu si vyama viwili tu ambavyo vilileta wagombea. Vyama vingi vimeleta. Kwa mfano, nina mfano hapa wa CUF. CUF wagombea 14 walichukua fomu, 10 wameteuliwa na 4 ndio hawakuteuliwa, na baadhi wako katika mchakato huo wamepitia mchakato wa mapitio na saizi wako kwenye kukata rufaa. Lakini tuna chama kingine hapa, kwa mfano ACT Wazalendo kilileta wagombea 7 ambao walichukua fomu. Wagombea 6 hawakuteuliwa kutokana na sababu mbalimbali za kanuni na mmoja ameteuliwa. Na hawa 6 inawezekana wako katika wale ambao kama Chadema walileta barua za kupitia upya uamuzi wa kuenguliwa au kutoteuliwa, na sasa hivi wako katika mchakato wa kamati ya rufaa. Na kuna chama kingine mfano hapa Demokrasia Makini, wagombea 32 walijitokeza kuchukua fomu, na kati ya hao wagombea 47,